Mapambano dhidi ya udhalilishaji na ukatili wa wanawake na watoto. Vile vile lengo la mpango huu ni kuendeleza kampeni ya miaka miwili ya dhidi ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia tuliyoianzisha mwaka 2014, ambayo lengo lake lilikuwa ni kutoa mwamko mkubwa zaidi kwa jamii juu ya madhara ya udhalilishaji ili kwa pamoja tuweze kubuni mbinu na mikakati ya kupambana na wale wenye kufanya vitendo hivyo. Juhudi ya serikali za kutunga sheria namba 6 ya mwaka 2011 na kuanzisha mahakama ya watoto zina lengo la kumlinda mtoto na kuimarisha ustawi ili kuwajengea watoto wetu misingi imara ya kuendeleza nchi yetu. Sambamba na juhudi hizi, serikali imekuwa ikifanya wajibu wake katika kuimarisha maisha ya wanawake katika utoaji wa huduma za kiuchumi pamoja na kuimarisha huduma za elimu na afya katika hospitali zetu. Taarifa za tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa ukatili unatokana na vitendo vya ubakaji umekuwa ukiongezeka sambamba na ukatili dhidi ya watoto. Tafiti zinaonyesha kwamba katika kila watoto 20 wa kike, basi mtoto mmoja amefanyiwa ukatili na ubakaji kabla ya kufikia miaka 18. Katika kila watoto 10 wa kiume, mtoto mmoja amefanyiwa vitendo hivyo kabla ya kufikia umri wa miaka 18. Utafiti wa kidemografia wa hali ya afya ya mama na mtoto wa mwaka 2015-16 unaonyesha kuwa vitendo vya ukatili wa kimwili wa wanawake kati ya miaka 15 hadi 49 ni asilimia 10.4, ambao Unguja ni asilimia 12.24, Pemba asilimia 9.9. Kadhalika, utafiti huo unaonyesha kuwa asilimia 6.5 waliohojiwa wamepambana na ukatili wa ubakaji, ambapo Unguja ni asilimia 7.8 na Pemba asilimia 4.1. Takwimu za mahakama zinaonyesha kuwa jumla ya kesi 102, Unguja 78 na Pemba 24 zinahusu ukatili wa udhalilishaji zimefunguliwa katika kipindi cha mwezi wa Julai 2015 hadi mwezi wa Septemba 2016. Kati ya kesi hizo 14 Unguja, 12 za Pemba na 2 Pemba zimetolewa uamuzi wa kesi 88 zinaendelea. Katika kipindi hicho, kwa upande wa Unguja ni kesi 3 tu ndizo zimehukumiwa na wahusika wamepatikana na hatia na wamepelekwa kwenye chuo cha mafunzo kwa muda wa baina ya miezi 6 na miaka 7. Kesi ambazo watuhumiwa wake wameachiwa huru ni 20. Bado takwimu hizi hazitoi matumaini mazuri. Kwa lengo la kurekebisha hali hiyo, tumezidisha juhudi za tumepanga na kupanga mikakati mipya ya kusimamia kesi zilizopo na zitakazojitokeza hapo baadaye, ili tuhakikishe kuwa haki inapatikana kwa waathirika wa matukio hayo. Tumezitaka mahakama ziendeshe kesi kwa kasi zaidi na kuwa makini zaidi katika utoaji wa dhamana. Aidha, tunaendelea kuwaelimisha wananchi kwa kushirikiana na jeshi la polisi ili wawe mstari wa mbele katika kukubali kutoa ushahidi. Hizi ni miongoni mwa juhudi zetu katika kuhakikisha kuwa tatizo la udhalilishaji linafanyiwa kazi ipasavyo na kila mmoja wetu. Vile vile, shukrani zangu nazitoa kwa viongozi wa taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa zinazochukua jitihada za kuhakikisha kuwa hatimaye vitendo hivi vinamalizika katika nchi yetu.
Naahidi kwamba tutasimamia watendaji wetu wote katika sekta ya afya kwenda kutoa ushahidi wao wa kitaalamu tena kwa wakati mahakamani. Hatutochelewa, kwa sababu tunataka zile kesi zifikie ukingo na ziweze kutolewa hukumu, kwa sababu yale pia ni mafanikio yetu. Otherwise tutakuwa tuna testi zile picha na zile testi na swab testi zile zote tutakuwa tunaziweka kwenye mafaili, lakini there is no action. Kwa hiyo sisi hatukubali hilo na tutahakikisha wao wanafika kwa wakati mahakamani. Tutawawajibisha watendaji wote watakaokuwa si waadilifu katika kutekeleza majukumu yao na kutowatendea haki wahanga wa vitendo hivi. Tayari wengine tumeshawajibisha. Mtoto kalawitiwa, Mtoto kanajisiwa, we daktari, anakuja mtu mwingine labda jamaa yako au mtu wako karibu, anakwambia daktari, mimi na wewe tunajuana bwana, tafadhali usijaze hivi. Pale unakuwa unapoteza ushahidi, kwa sababu ushahidi ule unahitajika mahakamani. Vitendo vile tunakuwa hatupigi vita. Tukija kumjua daktari huyo au tukija kumjua mtendaji huyo, tunakwenda naye sambamba.
Na jukumu la kupambana na uhalifu wa aina mbalimbali ikiwa ni sehemu ya kazi zake za msingi za kila siku. Miongoni mwa makosa hayo ni makosa haya ya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto. Hivyo basi, Jeshi la Polisi katika mapambano hayo linatoa ahadi kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kutoa elimu ama kuendelea kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu elimu tunaitoa hii, lakini tutaendelea tu kutoa elimu kwa jamii. Katika hilo, Jeshi la Polisi kwa kupitia vyombo vya habari, vikao vyetu vya polisi jamii, pamoja na programu zetu za usalama wetu kwanza kule mashuleni, basi tutaendelea kutoa elimu ili kuzidisha uelewa juu ya udhalilishaji na madhara yake na umuhimu wa jamii kushirikiana na taasisi zinazopambana na uhalifu wa udhalilishaji wa wanawake na watoto.